Nimetiwa moyo sana na ndoto ya mtu mmoja ambayo inaendana na ujumbe niliotoa kwa habari ya Mungu kunikutanisha na moja ya washauri wa Rais Donald Trump kwa habari ya Tanzania. Imenitia moyo sana ya kwamba Mungu anaendelea kuthibitisha kila ambacho tunafanya, hata kama sio kwa ukamilifu, maana sisi ni binadamu, lakini Mungu hututumia hivyo hivyo. Jana tarehe 10 mwezi huu wa kwanza mwaka 2026, kuna mtu ambaye usiku aliota ndoto ambapo aliona ya kwamba ameenda kwa Rais Donald Trump kumwambia aingilie kati kwa habari ya mambo yanayoendelea kwenye taifa la Tanzania. Basi alipokuwa anaenda alikuwa na bahasha mkononi ya pesa ambayo alikuwa amelipiwa mahali, maana ni mwanamke. Basi akamuona Rais Samia Suluhu Hassan anakuja na bahasha pia ya pesa ili ampe hiyo pesa asiweze kuongea na Donald Trump. Lakini yeye akasema kwamba tayari nina pesa, nina bahasha nyingine ya pesa ambayo ni mahali ambayo nimepewa. Kwa hiyo Rais Samia akawa ameondoka, na baada ya hapo akapata nafasi ya kuongea na Rais Donald Trump, akamweleza ambayo tunapitia Watanzania. Basi Donald Trump akawa amesema sawa, nimekusikia. Basi akawa ameondoka. Alipoondoka hapo, ila anatoka nje hivi anakutana na askari wa Kitanzania wamejazana gari nyeupe kama hizi ambazo zinateka watu. Basi akawa anawaza kwamba hapa ninafanyeje? Akasema maana hata nikikimbia bado watanikamata tu. Akasema e Mungu nisaidie. Basi hapo akajikuta kwamba hawakuweza kumkamata tena. Aliponieleza hiyo ndoto, kwanza akasema ilibidi alipoamka akasema huwa ninakufuatilia sana, kwa ikabidi niingie mtandaoni. Nikashangaa na kutana ujumbe wa kwako ambao unaendana na hiyo hiyo ndoto. Nikamwambia ya kwamba Mungu ana njia nyingi za kututia moyo, lakini pia Mungu ana njia nyingi za kuthibitisha mambo. Nikamwambia inawezekana hiyo ndoto uliyoota umemwotea mtu fulani, aidha mimi au mtu mwingine. Nikasema kwa sababu mimi nimejitoa kwa ajili ya taifa la Tanzania kwa sababu Mungu alinionyesha ndoto. Najua sijakamilika, hivyo sitafanya kwa ukamilifu kama malaika, lakini Mungu huwa anatutia nguvu, na Mungu hatafuti mtu ambaye amekamilika kwamba atafanya kila kitu kizuri. Maana hata watu waliofanya mambo mazuri duniani bado kuna madhaifu na mapungufu yao. Ni Yesu peke yake ambaye katika yote aliyofanya katika misheni yake hakukosea, lakini wengine wote akina Musa, akina Ibrahimu, akina Elia, akina nani, wote kuna mahali, maana huo ndo ubinadamu. Lakini nia thabiti ambayo ipo ndani ya mtu ndo inamfanya Mungu aendelee kutembea na huyo mtu. Kwa hiyo nikamwambia kwamba mimi Mungu alipoanza kunionyesha mambo ya Tanzania na yakatokea, ikanipa mzigo wa kusimama kwa ajili ya Tanzania, kwa sababu kama Mungu alinionyesha, maana yake alikuwa ananipa wajibu. Kwa hiyo nikamwambia najua hiyo kazi ni ina hatari, ina uadui, lakini ni heri uwe adui wa waovu kwa sababu unapinga uovu wao kuliko kunyamazia sauti za haki ambazo zinalia na Mungu amekuweka kwa ajili ya hiyo nafasi. Kwa hiyo tuendelee kuombeana. Naamini ambao mnatafasiri hiyo ndoto mnaweza mkapata picha ya kwamba kuna kitu. Sio lazima niwe mimi, lakini Mungu anaweza akatumia watu wengine. Maana najua kuna watu Mungu hajawapa nafasi ya kusema hadharani, lakini wanapambana kwa ajili ya kuhakikisha taifa la Tanzania linatawaliwa katika haki. Hakuna mtu ambaye angelalamika kama kungekuwa na haki Tanzania, wala msingeona hata akina sisi akina Musa tunainuka, lakini kwa sababu hakuna haki, Mungu ataendelea kuinua watu mbalimbali. Hakuna anayeweza kunyamazisha sauti zinazodai haki, maana hizo ni sauti za Mungu. Basi mkumbuke kuniombea pia. Na wakati huu ambapo nimebakiza siku chache za kukaa Marekani na bado sijajua mwelekeo wangu, ninahitaji pia sapoti.
ambayo ili angalau lolote linaloweza kutokea ninaweza kuwa na balance ya kunisaidia. Maana kwenye utumishi wangu sipendi kuchanganya utumishi na pesa. Kwa ndio maana tangu mmeanza kunifuatilia hamuoni hata tangazo lolote kwenye YouTube yangu linapita. Maana sikutaka nianze kulipwa kupitia matangazo. Nilidhani watu wakiview ndo unalipwa, kumbe mpaka uruhusu matangazo. Na mimi ninachokifanya hiki sio kwa ajili yangu, maanake ni ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo huwezi ukawa unahubiri madhabahuni alafu ukajikuta ya kwamba unaruhusu mtu atangaze tangazo lake afu ndo uendelee kuhubiri kisa na kulipa pesa. Ndio maana sikuweka hiyo option ya matangazo. Kwa hiyo sipokei chochote YouTube. Lakini pia sipendi kuweka namba kwa ajili ya sadaka, maana ujumbe wangu sitoi ili nipewe support ya pesa. Kwa hiyo ninatoa wito kwa mtu ambaye ataguswa aweze kufanya. Na mara nyingi huwa sipendi sana kufanya hivyo, lakini naona mbele yangu kwa sababu nina kama siku chache na kama mwezi huu, na bado namwamini Mungu ya kwamba ambao wanafurahia kwamba mkini ndo itakuwa anguko langu, Mungu huwa hawezi kushindwa. Kila anachokifanya ana plani zote. Kwa ninaamini bado nitakuwa salama. Ninajua hii kazi ni hatari, lakini namwamini Mungu. Nimeyatoa maisha yangu mpaka ya familia yangu kwa ajili ya Mungu. Ni heri uhai wangu uondoke, lakini kwa ajili ya haki ambayo nilikuwa naisemea taifa la Tanzania. Hata kama leo sitaweza kukumbukwa kama mtumishi mdogo, lakini kuna siku hata wachache walioniona ninasimama kwa ajili ya taifa la Tanzania wataweza kukumbuka. Lakini pia mke wangu kuna wiki kama mbili zimepita ambapo simu yake ilikuwa imeharibika na sikutaka ni share, nilimsubiri tu Mungu afanye. Lakini pia tumekuwa kwenye ndoa kwa miaka 3 bila mtoto, ila wakati Mungu anajibu maombi, wakati Mungu ananipa visa kuja Marekani, Mungu pia akawa amejibu maombi yetu. Kwa mke wangu anajiandaa kujifungua mwezi huu au wa pili mwanzoni. Kwa yako mambo mengi mbele yangu yananikabili, lakini katika yote namwachia Mungu, ambaye una nafasi unaweza kuguswa kusapoti chochote unaweza ukafanya. Ninao watu wengi, lakini huwa sipendi kutumia hiyo nafasi ya watu kushare mahitaji yangu. Huwa nasubiri kwa Mungu. Kwa huwa ni mara chache ambapo nikisikia ndani yangu kushare nina share. Mfano mpaka sasa hivi nina deni la songesha la 200,000 kama na 90 hivi ambayo nilikopa wakati nakuja huku. Kulikuwa na uwezo kabisa lingekuwa limelipwa, lakini kila kitu wanatamani Mungu aniongoze. Maana Mungu ana uwezo wa kumuinua hata mtu mmoja kwa ghafla akalipa kila kitu, kama alivyomuinua mtu kwa kulipa kila kitu kwa ajili ya Marekani. Baada ya hapo, naomba niombe ili kuleta ujumbe wa leo. Mwenyezi Mungu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru mno. Ninanyenyekea kwako e Bwana, mahali ambapo Mungu sijafanya vema, naendelea kunyenyekea na kukuhitaji msaada wako. Endelea kunipa hatua kila itwapo leo. Ninaomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, haki yako ikaamue e Bwana. Na ujumbe huu e Bwana ambao umenipa ndani yangu, niongoze kunena kwa hekima itokayo kwako. Babu, ukiendelea kunifundisha yaliyo mapenzi yako. Ninaomba na kuamini kwa jina la Yesu. Amen. Nitamalizia mambo mengine matano ambayo Mungu anaweza akatumia kuangusha utawala wa uovu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Ninauita utawala uovu kwa sababu utawala ambao unakaa madarakani kwa kuua, kwa kuteka watu, kwa kutosikiliza vilio vya watu, huwezi ukauita ni utawala wa kimungu. Ni utawala wa shetani. Maana shetani ndo muuaji, kama inavyosema Yohana 10:10 kwamba shetani ni mwizi, ni muuaji, ni mchinjaji na ni mharibu, ni mharibuji. Kwa hiyo katika yote tuendelea kumuita Mungu mpaka taifa la Tanzania itakapokuwa huru kutoka mikononi mwa shetani. Sasa Leo ni siku ya pili katika maombi binafsi ya kumwombea Askofu Gwajima na Kabigumila. Kwa tuendelee kuwakumbuka, lakini pia na watu wote ambao unaona ya kwamba Mungu ana nafasi ya kuwatumia katika njia mbalimbali. Utaomba kwa kadri ambavyo Mungu atakuongoza. Basi naomba nirejee mambo matano mengine ambayo Mungu anaweza kuyatumia kuangusha utawala mbovu wa Rais Samia Suluhu Hassan na mtandao wake. Kwa kuwa tulisema matano, basi hili linaloanza ni la sita. Jambo la sita ni maandamano ya haki. Nitaanza kwa kurejea unabii ambao ulitoka 2023 kama sio 24 wa yule unabii wa Zimbabwe, ambapo alisema kuna njia mbili za kuleta mabadiliko ya utawala katika nchi ya Tanzania. Njia ya kwanza ni njia ya maombi, ni njia ya amani bila kumwaga damu kwa maombi. Maanake ilikuwa ni option ya kwanza. Option ya pili ilikuwa ni kwamba kama watu hawatasimama kuomba, basi mabadiliko yatatokea kwa kumwaga damu. Na akaeleza mpaka ishara kwamba hiyo nchi ambayo ndege itapata ajali na watu wakafa, na akaeleza kila kitu kwamba ikidondoka kwenye maporomoko, mfano kama ziwa Victoria, akaeleza kama mfano kwa fumbo, lakini tuliona yote alitokea kwenye taifa la Tanzania. Kwa hiyo tunajua huo unabii ulikuwa unatuhusu. Sasa nikirejea, kwa nini maandamano ya haki yanaweza kuangusha utawala wa Rais Samia? Je, Mungu anaruhusu maandamano? Mungu anaruhusu maandamano kama pale ambapo watu tutakuwa hatujasimama kwenye maombi, kwa sababu alionyesha kwamba lazima mabadiliko yatokee, aidha kwa amani au kwa kumwaga damu. Kwa hiyo inawezekana kabisa Mungu akiona bado hatuwezi kusikia, kulia, kumuomba, basi ataruhusu hiyo njia ya pili. Na ninaomba niwaambie kwamba wakati mwingine tunaweza tukawalaumu wanajeshi kwa nini hawakuchukua nchi, lakini Mungu ana utaratibu. Yote yanayotokea Tanzania nyuma yake kuna Mungu. Kwa hiyo mimi wakati namuomba Mungu, kuna kitu nikasikia ndani yangu kwamba hata wanajeshi tunaowalaumu leo walitumiwa na Mungu kuzuia mabadiliko ya utawala kupitia maandamano. Maana watu waliendelea kumuomba Mungu na kumlilia. Kwa Mungu anataka itumike njia ambayo haitatengeneza lango la mabadiliko katika nchi kwa njia ya maandamano. Lakini kama akiona tuko wagumu, basi ataruhusu. Kwa hiyo sasa maandamano haya nakumbuka tarehe 13 mwezi wa 12 2025 niliota ndoto ambayo kwa hiyo ndoto ilikuwa inaonyesha kwa habari ya mabadiliko ya nchi kwa njia ya maandamano. Maana niliota wengi walikuwa vijana na kulikuwa mkusanyiko mkubwa, na ajenda kuu ilikuwa ni ukombozi wa Afrika. Wakati mwingine ndoto zina mafumbo, lakini pia ndoto zinaweza kuwa na maana nyingi. Unaweza ukaota ndoto moja, Mungu akakupa ndoto moja na hiyo ndoto ikawa ikabeba maana zaidi ya moja. Kwa hiyo hiyo ndoto inaweza ikamaanisha kweli ukombozi wa Afrika, lakini pia hapo hapo inaweza ikamaanisha ukombozi wa Tanzania. Na kwenye hiyo ndoto ilikuwa inaonyesha Waislamu na Wakristo wote walikuwa pamoja. Manake maandamano ili yalete ukombozi wa kitaifa ambao hauna madhara makubwa, lazima yasiwe maandamano ya kidini, bali yaunganishe dini zote, yaondoe tofauti zetu za dini, tuone ya kwamba tunachoangalia ni utawala bora wa kitaifa kwa ajili yetu, na hata kama sio kwa ajili yetu, basi kwa ajili ya kizazi, ya vizazi vinavyokuja. Na haya yote Mungu ameyaruhusu kwetu, maana yake ni watu ambao Mungu ametukusudia tulete mabadiliko kwa ajili ya watu wengine na kwetu pia. Kama ambavyo kizazi cha kina Nyerere walisimama kuleta uhuru kwa njia ya bendera, huu ni wakati wetu pia wa kusimama kuleta mabadiliko kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya vizazi vinavyokuja, kwa ajili ya kusudi ambalo Mungu analo. Kwa hiyo ili taifa livuke Kwa njia salama kupitia maandamano, lazima yasiwe maandamano ya kidini. Pale ambapo dini moja itakusudia kuandamana, dini nyingine haitaki. I mean, kama tukifanya maandamano kwa njia ya dini, manake tutakuwa tumeligawa taifa na bado tutakuwa hatujafanya chochote. Lakini pia kwenye hiyo ndoto niliota kwa habari ya kwamba Muhindi mmoja ambaye aliacha filosofi, aliacha amewashauri wa Afrika kwa habari ya ukombozi wa bara lao. Ni kitu ambacho sikuwahi kukisoma na wala kukisikia kwa kuwa sijasoma history sana, nimekomea tu, sikuspecialize history. Kwa hiyo ikabidi nirejee mtandaoni, ndo nikakuta huyo Mahatma Gandhi aliyeleta ukombozi wa bara, I mean India, Wahindi. Nikakuta filosofi yake ilikuwa ni kwa habari ya kutumia mobilization, ambapo alikuwa anatumia mass resistance, ambapo kwamba anaitisha umati mkubwa wa maandamano, anaitisha migomo kwa wafanyakazi, migomo kwa jamii. Maanake alikuwa anatumia nguvu ya umma. Tekniki hiyo hiyo ilikuja kumsaidia Mwalimu Nyerere akaitumia, watu wengine wakaitumia, lakini pia Martin Luther Jr. naye pia alikuja kuitumia, alikuwa anarejea. Kwa hiyo hiyo ndoto nikajua kabisa kwamba Mungu alikuwa anaonyesha option B. Kama watu hawatakubali kuomba, basi manake itakuja hatua ya maandamano. Na Mungu akituingiza kwenye hatua ya maandamano, hata kama hakutakuwa na watu ambao watahamasisha kwa nguvu, itatokea tu. Mnaona maandamano yaliyotokea kule Irani, yalianza kidogo kidogo, watu wachache, lakini sasa hivi yameenea nchi nzima. Kwa Mungu tu ni kwa sababu hajaamua kutupitisha kwenye, kutuingiza kwenye hatua ya pili ya maandamano, lakini kama ikifika hakuna atakayeweza kuyazuia. Lakini pia kwenye maandamano hayo niliona kwa habari ya, niliona ndani yake mimi nipo ninawashauri watu wote wa Kristo na Waislamu. Maana kuna wakati ambapo walikuwa wanatofautiana, mwingine ana ajenda ya ukombozi, mwingine ana ajenda mbili. Kwa nikawa nimesimama. Maana yake hapo pia inaonyesha nafasi ya watumishi wa Mungu au kanisa. Mfano, siku moja nilikuwa ninasema kwamba kama leo makanisa na Waislamu na Wakristo wakiamua ya kwamba wanatoa tangazo, tamko la pamoja kwamba tarehe fulani tutakuwa na maandamano kwa ajili ya taifa, watu wote mtawaona barabarani, watu wote. Kwa hiyo maandamano hayo manake, mfano kama wanaharakati watafanikiwa kuwa na hoja za kuwashawishi viongozi kushikamana kwa pamoja, aidha kudai haki yao kwa njia yote, maana yake hayo maandamano yatafanikiwa. Lakini pia hata kama sio kuhamasisha, maana yake kama watumishi wa Mungu, mfano kwenye ndoto nilionekana nilikuwa sihamasishi watu waandamane, lakini nilikuwa na washauri na kuwaunganisha. Maana yake hata kwa ile nafasi tu ya watumishi wa Mungu kuomba, kusimama na watu wanaodai haki, wanaharakati, vyama vinavyodai haki, Mungu anafanya jambo. Hiyo ni njia ya kwanza. Haya, njia ya saba ni kwa habari ya shinikizo la kimataifa. Tunaona ambapo mfano mabadiliko yaliyotokea Venezuela. Tumeona wakati Rais Maduro alipochukuliwa, watu raia wameshangilia. Nilikuwa naona kuna wachungaji zaidi ya 800 walikuwa wako arrested, kwa wakaruhusiwa kutoka. Kwa wakati wengine hakuna siku ambapo watu wote watakuchukia. Kwa hata kama kuna wengine walikuwa wanaumia kwa Rais Maduro kuchukuliwa, lakini kuna wengi waliokuwa wanafurahi. Kwa hiyo nini ambacho nataka kusema, kuna mabadiliko mengine ambayo Mungu anaweza akaona ya kwamba kuna kitu hakiwezi kutokea bila shinikizo la nje. Kwa Mungu anainua mataifa, hata kama ni taifa moja linasaidia kuleta mabadiliko, kama ambavyo Mungu alitumia serikali ya Marekani kuleta mabadiliko kwa Nchi ya Venezuela, ambapo ukisikiliza shuhuda za raia wa Venezuela utajua nini kilichokuwemo ndani yake. Watu walikuwa wanasema maisha ni magumu. Kuna mtu mmoja nimemwona alikuwa anasema kwamba kuna wakati ambapo watu mpaka walikuwa wanakula majalani, maana si wana dustbin. Kwa hiyo unakuta mtu anaangalia nini ambacho mtu amebakiza naye anakula, wakati ni nchi yenye mafuta mengi, wakati ni nchi yenye rasilimali nyingi. Kwa hiyo maanake watu walikuwa wanaomba Mungu alete mabadiliko. Kwa Mungu alipoona mabadiliko ni ngumu kuyaleta kwa kutumia taifa lenyewe, maana wanaharakati walikuwa wanafungwa na kila kitu, mnajua kilichokuwa kinatokea. Mungu akaamsha roho kutoka nchi zingine. Kwa hiyo hata pale ambapo sisi wa Tanzania tutakuwa tumeshindwa, kama tutaendelea kumlilia Mungu au kama Mungu amekusudia mabadiliko, bado anaweza akatumia nchi zingine kuleta mabadiliko. Mungu alikumbuka wema hata wa Mordekai uliokuwa umesahauliwa miaka mingi, kwa sababu alikuwa ameamua kufanya jambo. Kadhalika Mungu anaweza akatumia hata matukio yaliyokuwa yamepita kwenye taifa la Tanzania ambao hata yalikuwa hayashughulikiwi yakaanza kushughulikiwa. Mungu anaweza akatumia hata maandamano yaliyopita tarehe 29 kuleta jambo, kutumia mataifa kushinikiza jambo. Kwa hiyo ni njia ya saba. Njia ya nane ambayo Mungu anaweza akatumia kuleta mabadiliko kwenye taifa la Tanzania ni kwa habari ya uchumi wa nchi. Tunaona Irani leo wanaandamana na ni nchi yenye imani kali ya Kiislamu ambao tunajua Waislamu wako vizuri kwa sababu kwa habari ya kusimamia misingi ya dini zao. Lakini pamoja na hayo tunaona kwamba watu wameingia barabarani, si kwa sababu, kuna sababu nyingi, sio dini tu imesababisha, bali ugumu wa maisha. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ugumu wa maisha unafanya watu waongee lugha moja ya kitaifa bila kujali dini zao, imani zao, kabila zao, tofauti zao, bali wanaunganishwa na misingi ya katiba, wanaunganishwa na taifa. Kwa Mungu anaweza akaamua kuleta majanga hata ya ukame, chakula kikakosekana. Anaweza akaamua kuleta njia yoyote ile. Mfano hata ile kipindi, mfano maji yamekosekana. Wakati mwingine Mungu anainua watu ambao watakuwa ni wagumu kuleta mabadiliko. Kwa hiyo kupitia usumbufu wa kama maji, mfano kama ile treni, pia watu wanagomagoma, mwisho wa siku watu wanachoka. Kwa hiyo huo ugumu wa maisha, uchumi kuwa mgumu, unawafanya watu watake mabadiliko. Hata ambao walikuwa machawa, uchawa unawaisha, wanaona sasa hapa hapana. Hiyo ni njia ya nane. Lakini pia njia nyingine ni kwa habari ya majira ya kimungu katika kizazi chetu. Kuna watu ambao wako rohoni watanielewa. Huu ni wakati wa mabadiliko. Maana wanaosoma Biblia wataelewa kwamba maandiko yamesema kwenye siku za mwisho Mungu ataleta uamsho. Kutakuwa na mabadiliko mengi ya mifumo ya utawala ambao itakuja kwa namna mbalimbali. Kuna vitisho, matetemeko, vita na fununu za vita. Kwa huu ni wakati ambapo tunaona mabadiliko hayo ambayo yamesemwa kwenye Biblia yanaanza. Mfano hata hizo kauli za kibabe za Marekani, hata kama ndani yake kuna Mungu, manake basi huyo Mungu anaenda kutimiza kila ambacho alikuwa anakiahidi. Hata ile kuona kwamba Marekani inakuwa na strong bond kati ya Marekani na Israeli ni utimilifu wa maandiko yanatimia. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba mataifa yatainuka kupigana na Israeli. Lakini kabla Yesu hajarudi, ile wanaita Armageddon war, kabla Yesu hajarudi, maana yake Mungu atakuwa Kwa kuwa hatuoni kwamba taifa la Israeli litakuwa limefutiliwa mbali, maanake Mungu atakuwa anatumia njia za kibinadamu kuilinda Israeli kabla Yesu hajaja. Mojawapo ni huo mshikamano mnaouona kati ya Israeli na taifa la Marekani, ambapo Mungu ataendelea kuinua mataifa mengine. Kwa hiyo tunapoyaona haya ambao tunasoma maandiko, vitabu vya Danieli, vitabu vya Ufunuo, lakini pia watumishi wengine wakubwa ambao waliwahi kutabiri hizi nyakati, tunaelewa tunapitia nyakati gani. Kwa hiyo kwa kuwa ni majira yameamuliwa, hakuna anayeweza kuyazuia. Ni kama tu wakati Mungu alipoamua kuleta uhuru wa bendera kwa bara la Afrika, iliwezekana. Mpaka leo hakuna taifa ambalo liko chini ya mkoloni kwenye bara la Afrika. Maanake mataifa yote ya Afrika yalipata uhuru wa bendera. Kadhalika kuna wakati ambapo Mungu anaruhusu mabadiliko fulani yatokee. Ndio maana leo mnaona maandamano ya Gen Z yanatokea nchi mbalimbali. Nini? Kwa sababu ni majira ya Mungu. Kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 inasema kila jambo na wakati wake na majira chini ya jua. Manake kuna mambo hayatokei tu kwa sababu watu wameamua, bali ni kwa sababu ni majira yameamuliwa na Mungu. Wale mnaosoma Biblia mtakumbuka kwa habari ya Nebukadneza alipopewa adhabu, alipewa majira kwamba miaka 7 atakuwa nyikani. Lakini pia Danieli alipokuwa anatabiri alikuwa anasema kwamba kumeamuliwa majira na nyakati na nusu wakati. Kwa maana yake Mungu ndiye anayeamua majira ya dunia hii. Mabadiliko yote ambayo tunaona kwenye dunia hii hayatokei hivi hivi. Nyuma yake kunakuwa na Mungu anayeruhusu. Hata kama ni habari mfano mbaya za kishetani, mfano ushoga, yote hayo yanatabiriwa. Maana yake Mungu anakuwa ameruhusu hayo majira ili unabii utimia kwamba siku za mwisho maovu yataongezeka. Maana yake maovu hayawezi kuongezeka kama Mungu hajaruhusu hizo roho. Kwa hiyo kila kitu kinachotokea, kwa kuwa sasa hivi ni wakati ambapo inaonyesha kuna majira ya mabadiliko ya utawala, basi atatokea. Mnaona hata kule Uganda hakuna wakati ambapo serikali ya Museveni imekuwa challenged na upinzani kama ilivyo leo. Maanake ni wakati na majira ya Bwana. Kwa ni pale tu ambapo viongozi wanakuwa hawako rohoni, hawawezi kusoma majira na nyakati. Na huwezi ukapambana kuzuia majira ya Bwana, utaanguka. Hata Farao alipojaribu kupambana kuzuia uhuru wa Israeli, kwa kweli ilikuwa ni wakati wa Mungu kuwaondoa Israeli utumwani, aliishia kuanguka. Kwa hiyo majira ya Mungu yanapoamuliwa, unapojaribu kuyazuia, utaishia kuangukia pua. Maana nguvu iliyoko nyuma inayohakikisha kuleta mabadiliko sio ya mwanadamu tu, ni nguvu ya Mungu inayofanya kazi nyuma ya mwanadamu. Kwa you will never stop it. Ni ngumu. Lakini jambo la mwisho la 10 ni kwa habari ya nafasi za watu waliokusudiwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Ezra sura ya 10 mstari wa 4 inasema, inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe, na sisi tu pamoja nawe ukaitende. Maanake kwa kila jambo kuna watu ambao Mungu huwa amewakusudia wawe fathers wa mabadiliko. Hata kwenye mambo ya rohoni, mfano tuna baba wa uamsho, tuna baba wa Upentekoste. Maanake ni watu ambao Mungu aliamua kuwatumia kuleta uamsho wa siku za mwisho kwenye ile miaka 1800 mpaka 1900 mpaka hapo karne ya 19 mpaka karne ya 20. Kadhalika kuna watu ambao Mungu anakuwa amewakusudia kwenye taifa la Tanzania kuwatumia kwa kila eneo. Mfano, nani alitegemea Mange Kimambi atatumiwa kuwaamsha vijana kudai haki zao? Kwa sababu tulikuwa tumemzoea, kuna watu tulikuwa hata hatumfuatilii kwa sababu alikuwa amesimama kwenye upande wa wa umbea, nani alikuwa anamfuatilia watu ambao wako serious na nchi? Hakuna. Lakini ghafla Mungu akamgeuza kudai haki, kuwa mwanaharakati wa haki za binadamu, lakini pia haki ya kitaifa kwa Tanzania. Kwa maana yake Mungu anakuwa amekusudia watu fulani kuwatumia. Haya, Maria Sarungi, nani alitegemea Maria Sarungi atakuwa popla wa kudai haki? Nani alitegemea Nuru Vazi atakuwa popla wa kudai haki? Nani alitegemea Sativa, kupona kwa Sativa, kutouawa? Wakati mwingine Mungu analeta kama iwe alama, ushahidi, kama ambavyo Yona alitumika kama ushahidi kwa mji wa Ninawi. Kwa Mungu anamtunza mtu hai wake. Haya, nani alijua kusudi la Mungu kwa Lissu? Wangapi wameuawa kwa risasi moja? Kwa nini yeye abaki? Inawezekana kabisa Lissu asingesimamia kauli ya no reform no election, tusingekuwa tunaona hata hii watu wanainuka kudai haki zao. Kwa kuna watu Mungu anakuwa amewakusudia, ndo hao ambao wanatajwa kwenye hiyo Ezra 4, Ezra 10 mstari wa 4 kwamba inuka. Maanake kuna watu ambao shughuli inawahusu, mabadiliko yanawahusu. Israeli walikuwa wengi, lakini kulikuwa na mtu ambaye amekusudiwa kusimama juu ya hilo. Ndio maana wakamwambia Nehemia, I mean Ezra, kwamba inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe. Kwa sasa nafasi ya wananchi au Watanzania ni kuwaombea watu ambao wamekusudiwa kuinuka. Maanake tunakuwa sauti za kuambia watu inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe. Haya, nani angejua kama Humphrey Polepole atakuwa sehemu ya kudai haki ya kitaifa? Maanake Mungu anakuwa ameandaa watu. Haya, mimi nimekuwa mtumishi, nimefanya wa injili huko vijijini na mjini kwa sehemu, maana ingawa nilihamia mjini, lakini moyo wangu ulikuwa vijijini, kwa sababu nimeanzia huduma vijijini, nimeona maisha ya watu walioko huko. Unakuta watu wanatamani kuona injili, lakini hakuna anayewafikia, watu wamejazana mjini. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya, ninapata ile support ya watu ambao wananielewa kwenye huduma, na huwa si nikishapata support ya chochote naitumia hiyo kuwafikia watu vijijini. Nimekaa na familia ambapo mimi na mke wangu tukiwa tuna watoto na tuna muda mchache tu kwenye ndoa, mwaka mmoja, miezi nafikiri karibu mwaka hivi, lakini nikakaa na watu 8 kwa ajili tu ya kazi ya Mungu. Unajikuta ndani huna viti, lakini unakaa kwa ajili, unajitoa kufanya kazi ya Mungu kwa kile hata kidogo unachokipata. Unasahau maisha mengine. Kwa hiyo watu walikuwa wananijua, lakini wakati wa Mungu ambapo alikusudia kunitumia kuwa sauti kwa ajili ya taifa la Tanzania, watu ndio wameanza kunifahamu na kunifuatilia. YouTube ambayo imekaa miaka 5 ikiwa na subscriber 146, ghafla leo ina subscriber 3,610 na kitu hivi ndani ya miezi tu sijui mitatu hivi, sijui tumefika mitatu kuanzia wa 10, wa 11, wa 12, mitatu. Can you imagine nini? Mungu anakuwa amekusudia watu. Manake mfano mimi hizo ndoto za kitaifa nimeanza kuziota 2021 nilipoona kwamba Magufuli anafufuka. Kwa Mungu anakuwa amekusudia watu, ameinua watu. Kwa sasa ni nafasi ya kuwaombea. Ndio maana pia naendelea kuwasisitiza watu ya kwamba sitasema sana tena juu ya Askofu Gwajima na Kabigumila, lakini natoa nafasi ya kuwaombea. Tuendelee kuombea kama ambavyo nawaombea ili wasimame kwenye nafasi zao. Kama ni Mungu amekusudia huko wanakofanya, basi awatumie kwa nguvu. Lakini kama Mungu alinionyesha vyema nafasi zao huku kwingine, basi Mungu atumie njia yote ile kuwarejesha kwenye nafasi zao huku, maana matokeo makubwa yanaamuliwa pale mtu anapokuwa amesimama kwenye nafasi yake. Ndio maana Habakuki alilalamika we, lakini hakuona mabadiliko. Ile Habakuki sura ya kwanza. Lakini sura ya pili anasema nitasimama kwenye zamu yangu. Aliposimama kwenye zamu yake ndipo akaanza kuona pia, ndipo akaanza kupata mpaka maono. Maanake kuna wakati hata maono ya kitaifa, maono ya namna ya kutoka huwezi ukayapata mpaka umesimama kwenye zamu yako. Nani alikuwa anamjua Boniface Mwabukusi? Tulikuwa tumjui, lakini aliposimama kwenye zamu yake kuongelea juu ya bandari kama wakili, watu wanamfahamu mpaka leo wamemfahamu. Kwa hiyo kuna watu ambao hatujawajua leo kwa sababu hawajasimama kwenye zamu zao. Tuendelee kuwaombea. Mwisho kabisa, muendelee kuniombea kama nilivyosema kwamba mbele yangu niko kwenye nchi za watu, na kwa yeyote ambaye ana nafasi ya kunisapoti, kwa sababu bado sijajua ni nini ambacho kiko mbele yangu. Lakini pamoja na hayo, wale ambao wanafaidika na uhujumu unaotokea serikalini wasifurahi ya kwamba ndo kushindwa kwangu. Uzuri Mungu huwa ananionyesha kitu kabla bado hakijatokea. Kwa kama Mungu alionyesha kwamba maaskari wamenitafuta sana, lakini nilivyokaza kuomba wakawa wameshindwa, kadhalika Mungu atalitimiza hilo. Maanake Mungu ameonyesha kwamba kushindwa kwangu kutatokana na mimi nikiacha kuomba. Lakini nikiomba watu wataelewa kwamba huyu hakuwa kwanza, hakuwa huyu hakuwa, sikuwa na chuki na mtu. Mfano, kama ningekuwa na chuki na mtu, kuna juzi, siku zimepita, wiki iliyopita, nilijikuta na mzigo wa kumwombea Rais Samia mpaka nalia machozi, maana nilikuwa nakumbushwa anguko lake na namna alivyokuwa najuta kwa nini nimekuwa kiongozi, kwamba najuta kuwa kiongozi. Nikajikuta ile huruma ya kitumishi inakuja ndani yangu, kwa sababu Mungu hajatuambia kwamba kuna mtu ambaye ni special kwenda jehanamu. Kwa kama nimeweza kulia kwa ajili ya Rais Samia baada ya kukumbushwa ile ndoto kwamba kuna anguko lake, nikamwombea. Maana yake sisimami nikiwa na chuki na mtu. Chuki yetu watumishi wa Mungu sio watu, sio wenye dhambi, ni dhambi. Na hata tunapokemea, tunakemea dhambi. Tunampenda mtu ila tunaichukia dhambi iliyo ndani ya mtu. Kwa hiyo wale ambao hamtanielewa sasa hivi, Mungu atawapa neema ya kunielewa, lakini hapa hata msipopata neema ya kunielewa, tunaendelea kuombeana ulinzi. Lakini kuna wakati ambapo mabadiliko yakitokea, watu tutaungana. Hata Nyerere alipofanikisha kupata uhuru pamoja na wengine waliokuwa wanapambania, kuna watu pia walikuwa wasaliti hata kipindi hicho walikuwepo, lakini uhuru ulipopatikana waliungana wote kwa pamoja. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba natamani kuiona Tanzania ambao Mungu anaiona, Tanzania ikiwa na umoja ule ule, Tanzania ikiwa na dini mbili, Waislamu na Wakristo wakikaa pamoja, Tanzania ikiwa na muunganiko wa nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar, Tanzania ambayo itakuwa na katiba ambayo haifevi upande mmoja. Mfano sasa hivi kuna mambo ambayo tunayaona Wazanzibari wana haki zaidi, mfano wana haki ya kutambulika kama taifa, kuna wana haki za msingi za kufanya kama wao, lakini sio kama Tanganyika. Kwa hiyo Mungu aishie milele, tunamwamini atatuletea katiba ambayo inaweza isitufaidi sisi, lakini ikawa faida kwa vizazi vinavyokuja, kama ambavyo uhuru uliopiganiwa na mababu zetu akina Nyerere na wengine, leo tuna ufaidi. Kwa Mungu awabariki, tuendelee kuombeana. Mwenyezi Mungu, ninakushukuru mno kwa kuwa unaweza. Asante kwa wakati ambao umenipa kusimama kwa ajili ya taifa la Tanzania. Endelea kuniongoza na kunipa hekima. Baba, Israeli waliinuka wakamwambia Ezra, inuka maana shughuli hii inakuhusu wewe. Kuna watu, e Mungu, shughuli ya kulileta taifa la Tanzania katika kuwa taifa lenye haki na amani na utu na upendo, kuna watu inawahusu, kuna mawakili inawahusu, kuna wabunge inawahusu.
Kuna watumishi wa Mungu inawahusu, kuna vijana inawahusu. Mungu endelea kuinua watu ambao shughuli hii inawahusu. Nami endelea kunipa hekima kusimama kwenye nafasi yangu bila kuegemea upande wote, bali kusimama kwenye upande wako e Bwana, na ukaendelee kunipa hekima ya kiungu e Bwana, kwa ajili ya kulileta taifa pamoja na sio kuligawa. Nipe hekima itokayo kwako, kwa jina la Yesu, amen. O Mungu awabariki. Lakini pia ninaomba niseme hiki kitu ya kwamba kuna watu pia sasa hivi wanainuka kutumia hali tunayopitia kama taifa la Tanzania kwa ajili ya kujipatia masilahi yao, ambapo wanasema ili taifa lipone lazima uelekeze sadaka kwenye madhabahu yao. Mimi naamini kupona kwa Tanzania hakujawekwa kwa mtumishi mmoja kwamba tukifanya hivi kwake ndo taifa litapona. Lakini pia Mungu haliponyi taifa kwa sababu tumetoa sadaka. Mungu analiponya taifa kwa sababu tumegeuka mioyo yetu, matendo yetu yamemcha yeye. Sadaka haibadilishi chochote ikiwa watu hawajabadilika mioyoni. Ikiwa watu sadaka mara nyingi, sadaka sio yani haitumiki kama bidhaa ya kumnunua Mungu afanye kitu. Sadaka ni ishara ya moyo wako. Kwa kama mtu anatoa sadaka na bado moyo wake haujabadilika, haina kitu. Maana sadaka ina mguso mbele za Mungu inapoambatana na moyo. Kwa hiyo kumbe kinachotakiwa kutangulia mbele za Mungu sio sadaka, bali ni moyo. Moyo uliobadilika una nguvu kubwa ya kuleta mabadiliko kuliko hata sadaka. Maana Mungu haangalii sadaka kwanza, anaangalia moyo kwanza. Kwa anaweza kuona moyo wa mtu na akafanya mabadiliko hata bila sadaka yake. Ndio maana kwenye mahubiri yangu hamuoni nasisitiza sadaka, sadaka. Mungu alipokuwa anasema kugeuka kwa wana wa Israeli, alikuwa hawaambii toeni sadaka, alikuwa anawaambia mioyo yao igeuke. Kwa tunachohitaji kwenye taifa la Tanzania sio kuwaita watu watoe sadaka, bali kuwaita watu wabadilike kutoka kwenye tabia na matendo yao. Kwa hata mimi ambacho hiki nimekisema, watu wasikiambatanishe na kwa habari ya sadaka kwa ajili ya kuponya taifa, hapana. Mimi hapa nimetoa kama uhitaji wa uhalisia wa kile ambacho nipo. Mungu awabariki sana. Nawapenda, ndio maana nasimama, nalipenda taifa langu la Tanzania, nawapenda wa Tanzania, maana Mungu aliniruhusu nizaliwe Tanzania. That's why hii kazi ninayoifanya sio kwa pressure, sio kwa sababu nataka umaarufu, maana ni kazi ambayo hata ukiwa unatembea barabarani hujiamini. Maana wakati wote unaweza ukashangaa kumbe umetumia watu ukauawa. Lakini ni kazi ambayo inaweza ikahatarisha hata uhai wa ndugu wa karibu. Kwa hiyo siifanyi kwa sababu nimependa, nimefanya kwa sababu nilikubali, nilimwitikia Mungu kujitoa mpaka uhai wangu. Na kwa sababu nimeutoa uhai wangu, maana yake huu uhai wangu sasa hautolewi na mtu kwa sababu nimeutoa, bali nimemkabidhi Mungu. Maana yake kwa wakati wa Mungu ambapo ataamua, uhai wangu ndio utaondolewa. Kama Marekani walishindwa kutoa uhai wa Fidel Castro kwa sababu Mungu alikuwa hajakusudia, kadhalika mtu aweza akatoa uhai wako kama hauja umeukabidhi kwa Mungu. Cha kwanza ni kuukabidhi kwa Mungu, alafu Mungu anakuwa na mamlaka juu ya uhai wako. Kwa na nyie pia Watanzania wenzangu, endeleeni kukumbuka kukabidhi uhai wenu kwa Mungu, ili mtu yote asiye na uwezo wa kuutoa kama anavyotaka, bali ukitoka basi ni Mungu ameruhusu kwa ajili ya jambo lake. Nawapenda, Mungu awabariki. Amen.